Yo, ni aje wa Kenya. I don't know how people can be insensitive, especially ukiona mtu ni mtu mzima, eh? Yaani ni mtu mzima ako tu na akili zake, umegrow, unakaa uko na akili. Lakini yani we ni mavi tu imejaa kwa akili. Kazi tofauti yako na inzi ni wewe ndio unakuni hiyo mavi yako unanuka. I don't understand how people can be this insensitive bana. Kuna viwete wamezaliwa huku nje, kuna watu wamezaliwa na ulemavu tofauti tofauti. Sasa wewe kijana na mon baba yake unaenda kumake hizi signs so that you can get a few sijui views, clout or sijui whatever you are chasing. Mnaona hizi masura za watu wote wako hapa isipokuwa this full picture. This full picture, for those who do not know, huyo ni mtoto wa Odinga na amezaliwa na ulemavu wa mdomo. Unaona hizo lips ziko a little bit not like the way they are supposed to be. Now, that is not the problem and it is not his choice or of the parents. Hawa wajinga wengine unaona hawa ni TikTokers. Hawa watu wote ukiangalia wanakaa watu wazima. Wengine hata ni wazee past the age of this young man. Wanaenda wanamuenjoy venye anakaa mdomo. And then they are making videos of it. I really wonder who sits down, yeah, to make a video mocking someone because of their disability. I really wonder what is so funny in that? Does it look like it's funny? Was it supposed to be funny? Yeah? This has backfired on yourselves na hizi mavichwa zenyu hamna adabu, empty heads. Hizi ndio unasikianga empty debe. Guys, I'm so much disappointed, like really disappointed in TikTokers because huyu kijana kama kuna mtu angekuwa na choose venye anataka kuzaliwa, mimi kwanza ningerudi niambie mamangu, shughulikia hiyo kichwa, ni bigi sana. Hiyo mapua pia naona punguza kidogo. Hiyo matope umetumia kuweka kwa mapua, fanya hivi, hizo nyama weka kwa muscles za zikuembee. You get? But this is so uncalled for. I don't know why people are not calling out this madness, but I think our TikTokers, kama sio kufungiwa accounts zao, they need to be arrested. This is now cyberbullying. This is cybercrime and it has to be stopped. I don't know why no one is talking about this. Guys, let us start a campaign. I'm asking all Kenyans tuanze campaigns, campaign ambazo zitaget hizi faces mnaona hapa. If you watch these videos, they are very irritating, by the way. For me, they are very irritating and I don't think I can listen to them. I can't. So we need to start campaigns. These people, they have to publicly, not peoples, na mimi naongea Kizungu kani. These people have to publicly come forward, apologize individually to this person, write apologetic letters to this young man. Hajakosea mtu, si yeye aliyechagua kuzaliwa hivyo, amekufiwa, ni mzazi wake amekufa. I don't know under what circumstance utaanza ku make fun of somebody and then una make videos so as to look like it. This is not comedy. This is not, this is insult. This is harassment. This is cybercrime. I think these people need to be arrested. DCI, mnafanya nini? Tafadhali chukueni bunduki, chukueni marisasi, chukueni zingine zinaitwa nini? Chukueni mapingu, chukueni shin guards, go look for these people individually. Arrest all of them because this is not proper. What kind of example are we setting? Now, the funny part is some are women. We ushajua utazaa nini next? Wewe kama mama ama mwanamke unajua kama utakuja kuzaa utazaa nini next. You are mocking someone else's child. And then this is supposed to go scot free. Mnasema hapana, cyber laws are bad. You know, sometimes unaangalia vitu zenye wasee wanadu mpaka una feel like maybe it is not the government which is on the wrong, we are the one on the wrong. What is this? Honestly speaking, what is this? Yeah? Si tunapigana huko, oh, cyber crime, kwa sababu zile vitu ambazo tunazungumza ni vitu ambazo zinatuguza, ni vitu ambazo zinahusu familia, ni vitu zinahusu uongozi, ni vitu zinahusu infringement ya rights. Lakini nyinyi wajinga, hizo rights ambazo tunataka kupigania ndio mna misuse na ndio hizo zinafungiwa juu ya upuzi wenyu. Sasa I don't know, sijui niende nikitaja majina kila mtu. Guys, I want you to find these numbers for me. Gen Z, mko na kazi. Find the numbers for these persons, tag them, put them in my DM, weke X app, weke Instagram, weke TikTok. Let us know these people by their names, their family members, and let them know the actions they have done. This is uncalled for. I am a very unhappy person right now. As I'm talking to you, mimi sijawahi ona ujinga kaa hii. Like, ni watu wazima, ukiangalia hapa hakuna mtoto. Watu wazima wote. Wengine ni wanawake, wengine ni wanaume ambao hata ukiangalia hapa hivi hata wayuko hiyo level ya maGen Z. Hawa ni magoons.
Mtu mzima kama huyu mwenye amevaa shati ya green, jamaa amenona kichwa round, ajioni na ulemavu wake kunona ovyo ovyo, but anaweza ona mdomo ya mwenzake ambaye hamjui, hamzungumzii, hana ubaya na yeye, hivyo ndo alizaliwa. Uko hapo unamock mtu kwa sababu alizaliwa hivyo, na wewe ni mtu mzima. Kenyans, please, we need to demand apology from all these accounts. Look for these faces. Look for them everywhere, unmask them and bring their accounts. Na watumiwe salamu palipopote wako. We are calling on the DCI, we are calling on the cybercrime and forensics, whatever. Please come forward and find these people, arrest them. They need to be arrested. This has to stop. I am so mad right now. Kenyans, share this video ifikie the right authorities.